Lilikuwepo swali jingine kwamba DP World ataanza kazi lini? Kwanza ili nilieleze kwa urefu kidogo zaidi ambavyo swali limeulizwa. Baada ya kusaini mkataba ule, kinachofuatia sasa ni zile taratibu za kukabidhiana. Taratibu za kukabidhiana ni lazima zijali sheria kwanza na ule mkataba wenyewe unasema vipi. Kwa mfano, mkataba unasema kwamba tutatengeneza kampuni ya pamoja ambayo ndio itafanya mradi huo. Maanake ni kwamba ni lazima wao watengeneze kampuni yao na sisi tutengeneze kampuni ya kwetu binafsi, ambapo kwa pamoja zitatengeneza kampuni moja ambayo itakuwa ikitekeleza mradi ule. Kuitengeneza kampuni, sisi kama taasisi ya serikali lazima upitie hatua zote zilizopo za kisheria ili upate hiyo kampuni ya serikali itakayoenda kushiriki katika mradi huo. Kwa hiyo huo ni mfano mmoja. Kwa hiyo mategemeo yetu ni kwamba ataanza katika nusu ya kwanza ya mwaka huu, mwaka huu 2024. Sisemei mwaka wa kifedha, au ataanza nusu hii ya pili ya mwaka huu wa kifedha. Lakini kama taratibu hizi zitakamilika mapema, anaweza akaanza robo ya kwanza ya mwaka huu wa 2024.